Naitwa Amani Makota, ni mkurugenzi ambaye nahusika na usajili pamoja na malezi ya vyuo NACTVET. Leo tumekuja hapa kwenye mahafali ya chuo cha Dage School of Beauty. Si kuja tu kwenye mahafali, lakini haya ni mahafali ya kwanza sisi kuhudhuria kwa upande wa vyuo ambavyo vinatoa program za vocational. Kwa hiyo haya mahafali yalikuwa ni muhimu kuja kujionea, tulikuwa tunasikia au tulikuwa tunahudhuria tu, lakini kama regulator nimekuja kuona na tumejionea skills mbalimbali vijana ambazo wamejaribu kuzionyesha kwamba wamepikwa kwenye maeneo hayo yaliyokuwa wanajifunza na wameiva na wametuonyesha. Sasa rai yangu kwao kutuonyesha hapo kwenye ukumbi ilikuwa ni kitu kizuri na tumekifurahia, lakini sasa wakakionyeshe huko kwa Watanzania ambao wanawasubiri kula hizi product ambazo zimetoka kwenye hichi chuo. Sekta ya urembo ni kubwa, ina affect maisha ya watu, kwa hiyo wakafanya vizuri kwenye hiyo sekta. Wakifanya vizuri, maana yake hii wanajitengenezea ajira wenyewe. Kwa hiyo ni wito wangu kwao wakatende haki kwa hichi ambacho wamejifunza. Lakini pia wito wangu kwa chuo cha Dage kuendelea kuboresha na kutoa wahitimu ambao wanafiti zaidi kwenye soko la ajira, waem haya wafike mbali zaidi. Tumeona hawa wameiva, lakini waendelee kuivisha zaidi na zaidi. Asante.
Jina langu naitwa Genoveva Kiliba, ni mkurugenzi wa chuo cha urembo Daje. Tumeona jinsi gani tasnia ya urembo inaweza kukua na hatimaye sasa hivi tunafurahi kwamba at least serikali imeanza kulitambua kwamba tunaweza tukatoa vijana ambao wanaweza kwenda kuhudumia jamii moja kwa moja. Na kitendo hiki kinaonyesha jinsi gani tasnia hii ya urembo inaweza ikapunguza au ikakuza ajira na kupunguza watu ambao hawako na kazi mitaani, kutokana na kwamba watajifunza kucha, wataenda kuwatengeneza watu kucha, watafanya scrub na mambo mengi tu yanayohusiana na urembo. Kwa hiyo hii tasnia inavyozidi kukua, iendelee kupendwa na kuheshimika ili iweze kupunguza wimbi la watoto walioko mitaani kuwa katika chuo chetu, kwa sababu tunaenda kutokana na kasi ya uhitaji wa jamii. Mtarajie kwamba tulipotoka inaeleweka, tulikuwa wadogo na tulifanyia watu wachache, lakini tunapoelekea tunataka kuelimisha Tanzania au jamii ya Kitanzania kwamba tasnia zote tunazozifundisha pale zitaweza kuwakwamua vijana wengi kwenye kukosa ajira, wakawa wanapata ajira na kujiajiri wenyewe, na pia kutunga tasnia, kutunga vitu vingine ambavyo vinaweza vikawasaidia katika jamii kama vile hiyo fitness na kadhalika. Kweli tasnia ya VET au tasnia ya VET huwa hailengi mtu yoyote, inalenga mtu yoyote ambaye mwenye kupenda hiyo tasnia. Anaweza akawa ametoka chuo kikuu, anaweza akawa hajui kusoma. Huyu ambaye hajui kusoma akaweza kutengeneza kucha vizuri, kwa akitoka anaenda kujikimu kutokana na pesa atakazozipata. Na anaweza akamaliza chuo kikuu, baadaye kutembea na bahasha akaja kusomea urembo, akapaka watu rangi, akasuka nywele, atajikimu kimaisha. Wito wangu kwa Watanzania wote, kwa kweli tasnia hii hasa ya urembo, fitness, mapambo, kwa kweli ni tasnia ambayo haiwezi kukutupa, kwa sababu kila iitwayo leo mtu ataoga, mtu atanyoa nywele, mtu atasuka. Kwa hiyo lazima ataenda katika sehemu ambayo inabidi ahudumiwe. Kwa kama atakuwa anajua vizuri, ina maana atapata watu wengi na atajikwamua kimaisha.
Kwa majina inaitwa Esther Saidi Abduli, ni mwanafunzi ambaye nimehitimu chuo cha Daje, chuo cha urembo ambacho kinapatikana Sinza. Ni chuo ambacho kinafundisha mambo ya urembo, pia kinafundisha namna ya kutunza ngozi, naweza kusema maybe cosmetology. Nimepata ujuzi, pia nimepata njia ya kubuni mimi mwenyewe jinsi gani ya kufanya kitu fulani. Ndio vitu ambavyo nimejifunza. Pia ili kuwa mwanafunzi ambaye umekamilika, ni lazima ukafanye lile ambalo umefundishwa, ulifanyie kazi. Naweza nikasema kama ulionyeshe kuwa hiki ndio ambacho nilienda kujifunza, Ndio sasa hivi nimekifanyia kazi. Kwanza nitaenda kujipractice kwa mimi ni mtu tofauti na wale. Cha kwanza kuwa wale ni wanafanya kazi kwa kutumia tu uwezo wa kawaida. Mimi nitafanya kazi kwa sababu pia nimesomea. Tegemea kwenda kuwa mfano kwa wengine. Naenda kuonyesha kitu ambacho nilitoka kujifunza.
Kwa majina mimi naitwa Upendo Alois Kimwemwe, ni mmojawapo ya watu ambao wamegraduate leo katika huu mwaka wa 2022 katika chuo cha Daje. Kwa kweli nina furaha sana kuwa mmojawapo wa watu ambao wamegraduate kitu ambacho ni kizuri, ni kitu ambacho unakifanya kwa mikono yako, ni kitu ambacho kina soko zuri, ni kitu ambacho hakiishi thamani yake. Kitu ambacho nimejifunza hairdressing, nimejifunza makeup, nimejifunza na kucha. Hivyo ndio vitu ambavyo kwa mimi nimesomea kozi yangu hii katika chuo cha Daje. Nina furaha sana, nashindwa kuelezea ni kiasi gani, lakini nina furaha sana. Na kitu ambacho ninatamani kuambia watu, nimesoma hiki, nitaenda kujiajiri, lakini kutokana na mimi professional yangu ni I'm a teacher. So, nitatumia professional ya walimu na professional ya hairdresser. One day na mimi nitakuwa na chuo kama hiki na watu watagraduate, mimi nikiwa mkurugenzi. Hilo ni ono langu.
Kwa majina naitwa Mwajuma Bakari, nimesikia katika chuo cha urembo Daje Hairdress. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha Daje. Napenda kusema kwamba nilikuwa nimekuja pale chuoni sijui hata kusuka hata butu. Ni hiki chuo ni mamangu ndo aliunganisha na hiki chuo, nimefika hapo. Siku ya kwanza naanza chuo, yani napewa mdoli nisuke, hata sijui kusuka mdoli. Lakini nilielekeza, nikaelewa na najua kusuka, najua kumfanyia mtu makeup. Napenda kuwashauri watu walikopo huko mitaani wasichoke. Kama umeishia darasa la 7, umeishia darasa la 2, usichoke. Nafasi zipo, usiendelee kukaa mtaani kuzagaazagaa. Njoo chuoni, utaelekezwa, utajua na utakuwa mtu mkubwa kuliko hata yule aliye.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.